Na mwingine anasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Baba yangu alifanyiwa operation kwenye jicho lake na kutoka na masharti ya daktari aliambiwa asiguse uso wake wala kuosha uso kwa muda wa mwezi mmoja. Je, anaweza kutia udhu vipi ili asali? Jawabu ni kwamba yeye kaambiwa asiguse kabisa. Kwa hivyo hapa ndo mushkila. Ingekuwa anaweza kugusa basi angejipaka tu maji kwenye uso akatia, lakini akaambiwa asiguse kwa mujibu wa maelezo yako. Kwa hivyo atatia udhu vile viungo anavyoweza kuvitia kwa kauli baadhi ya maulama, taban mambo kama yanakuwa hakubaliani maulama. Atatia udhu vile viungo vinavyowezekana, baadaye atasali hivyo hivyo. Kwa sababu hata kutayamma mtu ungesema vile kuna kauli kwamba mtu kama hawezi kiungo kimoja, basi atie udhu vile vingine alafu atayamam kwa ajili ya viungo kile kiungo ambacho kwamba hakikupata udhu. Lakini mushkila viungo vya tayamam ni viwili tu, ni viganja hivi na uso. Sasa uso ndo asiuguse. Kwa hivyo hata kutayamam mwenyewe haiwezekani na maana vile vile. Kwa hivyo cha kufanya huyu ni kwamba atie udhu viungo vinavyowezekana basi, alafu atasali na Mwenyezi Mungu atamkubalia sala yake. Wallahu tabaraka taala a'lam wa hikam.